Nyigira.
Asante. Karibu sana. Baraza limetangazwa siku ya jana, uapisho unafanyika leo. Kwanza sura ya baraza inaeleza nini kwenye mahitaji ya wananchi?
Sura ya baraza ina sura mbili. Ukiangalia, niseme kwanza, mataifa kama Botswana, Rwanda na Canada huwa wana kanuni wanaitumia wakati wa kutengeneza baraza la mawaziri. Wanasema kati ya 30% mpaka 40% ya baraza hilo wawe watu wapya, na kati ya 60% mpaka 70% wawe watu wa zamani. Huwa wanatumia hiyo, si mataifa yote. Na hivyo tukitumia kipimo hicho, mfano tukiangalia katika baraza letu hili ambalo limeundwa jana, limetangazwa jana, kuna watu wapya karibia 10, 11. Ukiangalia wizara mpya, wizara zile zile lakini zenye watu wapya 11 hivi. Kwa hiyo bado ni kipimo hicho hicho, iko ndani ya 40, ilikuwa inakaribia kutoka kwenye viwango hivyo. Kwa hiyo kumbe baraza lina sura mpya lakini vile vile na sura za zamani.
Hii inamaanisha nini?
Tafsiri ya jambo hili inatokana na kwamba ili baraza jipya, mfano, ngoja nitoe sifa hizo, liweze kuwa na watu wenye sura hizo, lazima mambo kama matatu yanakuwa yamefanyika. Kwanza, labda kuna mabadiliko ya kimfumo, kwamba mifumo imebadilika, kwa hiyo inahitaji watu wapya, sura mpya. Au uchaguzi ulikuwa mgumu na wenye machafuko. Hiyo ni kanuni, si kwa sababu ya hiyo alilolifanya. Kwa hiyo ukiangalia ambacho kinaendelea kinatoa taswira ya kwamba kulihitajika sauti nyingine mpya kidogo ukilinganisha na sauti zilizokuwa. Na inaonekana kwamba sauti hizo mpya lengo lake ni mnajua kilichojitokeza nchini, mnakifahamu. Kwa hiyo angalau kuwepo sura mpya ambayo inaweza ikawa na nguvu mpya, ambayo ina ubunifu, ambayo ina maono mapya, ambayo haina rekodi ambayo ni imegubikwa tuseme na makando kando katika jamii. Ni rekodi mpya. Kwa hiyo nadhani hiyo ndio sura yake. Lakini sura ya pili inaweza kuwa maono ya rais mwenyewe, kwamba rais anataka kwa kiasi kikubwa kwamba kwa namna yake ya sasa ambavyo anataka serikali iende, anavyotaka mambo yake yaende, angehitaji baadhi ya sura mpya kuliko sura ambazo zipo sasa hivi. Kwa hiyo hicho ndicho kinachoweza ukitafsiri na kuonyesha kwamba baraza hilo lina sura za aina hiyo. Lakini ukiangalia pia kwa manaibu wengi ni wapya. Sasa kwenye wizara ambazo manaibu wapya na mawaziri wapya, hapo kuna mambo mengi kidogo ya kuangalia. Kuna mambo ya utendaji yatakuwa na mushkeli, kwa maana ya kusema kwamba yatahitaji utaratibu sana, kwa sababu watu wote ni wapya. Lakini kwa wale ambao wasaidizi wao, manaibu wao ni wapya, alafu wao wamebaki kwenye zile nafasi, ni rahisi kuwa na hiyo transfer ya uwezo wa kufanya wa administration na utawala, kufanya shughuli zao. Kwa hiyo hiyo ndio sura tunaweza tukaisema kwa ujumla wake.
Kama umepata nafasi ya kufuatilia, ziko wizara ambazo ipo wizara mpya, wizara ya ofisi ya Rais, maendeleo ya vijana. Hiyo Mheshimiwa Rais alizungumza kwamba ataunda, wakati anazungumza kwenye hotuba yake ya ufunguzi wa bunge alisema specifically anaunda kwa ajili ya vijana. Izungumzwe shida za vijana, changamoto za vijana, suluhu za vijana, na kuiweka chini ya ofisi ya Rais ni mahususi kabisa. Waziri wake ni Joel Nanauka. Vijana wana mahitaji mengi sana, ni wengi pia. Wizara hii inaweza ikaenda kubadilisha chochote kwenye hali ya kisiasa na hali ya kiuchumi kwa vijana ambao ndio asilimia kubwa ya idadi ya watu nchini.
Niseme kwanza, tatizo la vijana hapa nchini ni la kisiasa zaidi, kwa maana ya kwamba inahitaji utashi wa kisiasa. Sio hii miundombinu mnavyoiona, kwa sababu taifa limekuwa na miundombinu ya vijana, limekuwa na sera ya vijana, ya muda mrefu tu. Lakini pili, imekuwepo wizara inayohusika na maendeleo ya vijana. Haishi hapo, taifa kama taifa lina sheria ya kutengeneza Baraza la Taifa la Vijana ambayo iliundwa miaka ya 2011 au 2010 pale. Sasa sheria hizi zingine ni za kimataifa au zinazotokana na Umoja wa Afrika, maana Umoja wa Afrika mwaka 2000 kati ya 2005 kama sio 2009 walipitisha sheria ya kutengeneza mkataba wa mabaraza ya vijana kote Afrika, ikiwa na lengo la kwamba vijana wamegawanyika katika misingi tofauti tofauti. Mingine ni ya kiitikadi, mingine ni ya kikanda, mingine ni ya kidini. Na wakaona kwamba kwa sababu wingi wa vijana Afrika ukwepeki, tuwe na chombo kitakachowaleta vijana wote pamoja. Ndio msingi wa kupitisha sheria hizo kuwa na baraza la vijana. Tanzania wakaipitisha hiyo sheria, wakairatify kwamba ianze kutumika. Halikuwahi kuundwa baraza la vijana la taifa. Kwa hiyo sasa kuwepo hii wizara, hatuwezi tukadogosha kwamba kutamaliza chochote, lakini kuambatane na utashi wa kisiasa kwamba mambo ambayo yanaamliwa kwa ajili ya vijana yafanyike kweli. Yani yafanyike kweli. Ukimwangalia mtu ambaye ni waziri, ni mtu mpya sana katika siasa na ile nafasi ya kisiasa. Sasa ni hatari sana. Yeye hajawahi kufanya siasa. Yeye amekuwa, mnamfahamu Joel Nanauka, anafanya mambo yake, ana Nanauka Foundation. Ni mtu ambaye
Lakini anadili na vijana, amedili na vijana kwa muda.
Tatizo sio kudili na vijana. Yeye unaenda kudili na vijana kisiasa. Tatizo linaanzia hapo. Na naposema kisiasa maana yake lazima ujue miiko ya serikali. Yaani wakati mwingine unaweza usielewe hivi kwa nini vitu haviendi? Kumbe kuna miiko hatuijui. Namna serikali inavyofanya kazi, sera zinavyotengenezwa na zinavyopitishwa, hoja zinavyopelekwa bungeni na zinavyodhibitishwa. Hayo mambo yote unahitaji kufahamu jinsi gani anapelekwa bungeni. Yeye atakuwa ndio anajibu maswali bungeni yanayohusiana na serikali kwa upande wa vijana, lakini anafahamu. Naweza nikakupa mfano. Mliona barozi nani huyu Mlamla alivyoingia bungeni, mliona mara ya kwanza anaenda kujibu maswali. Nafikiri kama mnaona zile clip ilivyokuwa, ilikuwa very tense, eh? Yani kuna namna lazima uwe umejengwa kwenye huo utamaduni fulani. Sasa utamaduni huo yeye ameanza na ngazi ya juu ya moja kwa moja. Sio kwamba labda alikuwa ni mbunge akakaa angalau kipindi cha mwaka akatoka akawa naibu waziri, baadaye akawa waziri.
Unamaanisha ni political atmosphere nyingine zaidi au political culture nyingine zaidi
Ni nyingine zaidi, kacha tofauti, kwa sababu namna yake yeye amezoea kuandaa semina zake za kuwafanya vijana wafikiri upya, waingie, wafanye, yani kuhamasisha zaidi.
Kuwahamasisha zaidi.
Na hilo amefanikiwa kwa upande mmoja, kwamba katika lugha ya kuhamasisha, lugha ya mawasiliano, lugha ya kuhakikisha kwamba anajua mambo yanavyokwenda ya vijana, hilo amefanikiwa. Ila upande wa pili ambao unahusisha niseme structure anayoenda kufanyia kazi hapo, kwa sababu lazima uielewe hiyo structure ikoje.
Vijana wanataka nini?
Vijana wanataka walimiliki taifa lao. Jamhuri ya Muungano wanataka wajione na wao ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano. Yaani akili zao, uwezo wao uweze kutambulika ndani ya taifa na uweze kufanya kazi. Kwa mfano masuala yanayohusiana na ubunifu. Kuna watu wanabuni vitu vingi vijana hapa, lakini bahati mbaya mifumo haiwatumii inavyostahili na inavyojitosheleza na kwa utimilifu wake. Kwa hiyo vijana hilo linawatesa kwa sababu wanaangalia vijana wengine kwamba vijana jirani wanaogundua vitu katika mataifa yao, je, wanachukuliwaje na wanapewaje? Kuna mtu anaitwa Fernandes nadhani alitengeneza app fulani akaenda kuisajili Kenya, yuko huko. Sasa huyu unapokuwa unamueleza habari za vijana wa Tanzania na mifumo yake, hata kupa majibu sahihi ya uchanya, atakwambia huko acha. Sasa vijana wanataka kitu cha aina hiyo, lakini vili wanahitaji washiriki katika ugavi wa madaraka ya kisiasa, kwa maana ya kwamba Sio tu swala la kuwateua na kuwaweka kwenye nafasi, lakini wawe ndani ya mifumo, wakuzwe ndani ya mifumo. Kwa hiyo wanahitaji falsafa mpya. Ukiangalia falsafa ya miaka ya 60, 50, 60, 70 ya vijana, hii ni tofauti na falsafa ya sasa. Falsafa ya miaka ile ilikuwa ni kwamba tuikomboe jamii, tuwe juu ya kila kitu, tupate uhuru wa kisiasa, tujiachie.
Tupate uhuru wa kisiasa.
Vijana wa sasa hivi wanataka maokoto. Wakina Mchungu tunataka maokoto, ndio ukweli. Sisi ukiweza kutuambia lugha ya kutupatia pesa, tuko tayari hata kuchoma kinachoweza kuchomwa ili tusonge.
Katika hoja hiyo ambayo unaijenga ya vijana kutaka maokoto, vijana wanataka maisha mazuri, lakini kuna hoja ambayo inaibuka, binafsi mimi naiona kwamba namna gani hawa vijana wanaandaliwa, sawa, ili mwisho wa siku sasa waweze kufikia katika level ambayo watakuwa na ubora ndani katika nchi yetu, lakini vile vile kuwa na uwezo wa kushindana mataifa mengine.
Ndio. Ndio. Mengine.
Kwa hiyo imeonekana kwamba vijana kama kumekuwa kuna hizo kama haraka au dhana ya uzalendo, dhana ya utaifa, dhana ya kuelewa nyinyi kama vijana mna jukumu la msingi, moja kulinda nchi yenu, lakini la pili kuwa nafasi nzuri ya kupigania taifa yenu. Hiyo dhana hiyo ya maokoto na huu msingi wa vijana imekaaje?
Ni kweli kama jamii vijana wamewekwa kando, na nafikiri wanajipambania, ndio maana mnaona mpaka wizara inakuwepo. Lakini lengo la wizara ndio hicho hicho kwamba si tu kuwafanya wawe na maokoto, ili bali wawe na uzalendo, walione taifa lao, wawe wamoja.
Yes. Wanao ni sehemu.
Yani vijana wamegawanyika. Ukimsikiliza kijana wa Chadema na wa CCM kabisa unaona ni kana kwamba wako jamii moja. Wana mtazamo na maono tofauti na ambayo ni hatari kwa kila mmoja wao. Kwa hiyo kumbe yeye kuingia kwenye hiyo idara, la kwanza lisiwe kwamba ni maokoto. Kwanza kuondoa hizi tofauti hizi, vijana wawe na sauti moja, kwamba akisimama kijana wa Chadema hapa na akasimama kijana wa Chama cha Mapinduzi hapa, hawataimbiana wimbo wa kwamba mpinzani akifa siwezi kulia, nitamtupa Kagera awe chakula cha mamba.
Tuwe wamoja. Okay.
Huo wimbo hawatausema, kwa sababu wanasema sisi ni wale wale, ni jamii moja, ila tunatofautiana tu.
Watazungumza vitu.
Yes, tunatofautiana tu itikadi na falsafa. Mimi naamini katika falsafa hii, wewe unaamini katika falsafa hii, tuzungumze. Lakini hapa ni kama vile kuna vita. Nyinyi mnaishi kwenye hii jamii, angalia ukiingia kwenye makundi ya siasa na wakaona kwamba huyu ni wa CCM au ni wa Chadema, kwanza watakuondoa hata kwenye hilo group. Yaani kitendo hicho, na ukiwaambia hapa tunakosea utasikia. Sasa hivi lugha inayoendelea mtaani ni ma CCM, ni machadema, au ni hiki na kile. Kuna wale wanaosema sisi ni wazuri zaidi, hawa ni wabaya zaidi. Kwa hiyo hiyo lugha hiyo haiwezi katufanya tupambane. Kwa hiyo lazima tuiue. Sasa yeye Nanauka, hicho ndicho kibarua chake kigumu, hata kama hataambiwa, lakini hicho, yani hicho ndicho kibarua chake kigumu, ndio mfupa mgumu.
Ndo mfupa huo. Vijana wote tuzungumze kitu kimoja.
Tuzungumze lugha moja. Kwa hiyo wafanye wawe na uzalendo, walione taifa lao, watafsiri kazi za serikali katika maisha yao kwamba zinawagusa, na waweze kutoa maoni yao na mapendekezo yao dhidi ya nchi yao na kazi zao.
Yes.
Sasa hilo. Sasa ukiangalia kipindi cha miaka hiyo ya 70, vijana walikuwa wanalelewa. Ukiangalia mabaraza ya vijana, hizi taasisi ndani ya chama, maana sisi siasa zetu tumezikasimisha kwenye vyama. Ulikuwa unaona kabisa kwamba kuna makuzi, watu wanapelekwa kivukoni, watu yani mtu aingi kwenye nafasi kama Nanauka. Akiingia nafasi kama Nanauka, ni mfano yani manake ile ya rising up to the top kama Nanauka, lazima awe ni mtu mmoja, yani mpaka jamii inasema kwa kweli huyu jamaa anastahili.
Nimependa ile falsafa utumie.
Yani kuna vijana enzi zile wakina Nyerere, wakina Msekwa, wakina Mzee Warioba, wakina Kingunge Ngombale Mwiru, vijana wale.
Kuna cream ambayo unaiona.
Yani kuna krimu ulikuwa unaiona kwamba huyu kwa maadili na tunavyomuona huyu hata asipopita kwenye huu mchakato wa chini ana maadili ya kutosha, ana uwezo wa kutosha, ana miiko, ana utaratibu wa kutosha. Sisemi kwamba Nanauka ana, ila ndicho kipimo hicho. Kwa hiyo zamani walikuwa wanalelewa hivyo.
Kwa zama zile.
Lakini sasa huo utaratibu umekuja kupotea sana. Kwa hiyo unajikuta kwamba vijana wa kuandaa vijana.
Utaratibu wa kuandaa vijana kwenye hayo mazingira.
Na ndio maana mimi sasa hivi sielewani sana na watu wanaowalaumu vijana, kwa sababu ni matokeo ya sisi tulio wakubwa wao.
Ni matokeo ya jamii hii hii. Kwa hiyo jamii haijachukua muda kuwalea ilivyostahili. Utasikia wanakuambia vijana wa siku hizi, vijana wa siku hizi. Tumewafanyia nini vijana wa siku hizi kusudi tuseme vijana wa siku hizi?
Kwa sababu hawajatoka mbinguni hao.
Hawajatoka mbinguni. Yaani wanatoka kwenye familia zetu hizi, hawajashuka kama mana ile ilivyoshuka kule jangwani. Kwa hiyo nadhani hapo ndipo penye maswali. Na hivyo basi Nanauka anatakiwa kuja na fikra hiyo pana, kuona abadilishe falsafa na muundo wa vijana kufikiri. Na kwa kuwa kipindi kile inapitishwa sheria ilikuwa chini ya wizara ambayo wametoa vijana, kwa hiyo anatakiwa nadhani kuanza kufikiri kwenda kufanya marekebisho katika sheria ile iwe chini ya wizara ya vijana, waunde baraza la vijana, au basi atengeneze utaratibu ichomoke isiwe popote, ila iwe inajitegemea kwa mujibu wa sheria, kama unavyoona TAKUKURU inavyojitegemea imeanzishwa kwa sheria ya bunge, na hivyo iwe kwamba baraza la vijana liwe huru, lakini liwe na watu wanaolimulika na kuipa guidance nzuri, kusudi tusipate watu ambao wanagongana kila unapokucha. Iwe imagine vijana wangelikuwa wanaongea lugha moja, unafikiri haya yaliyojitokeza mengi yangejitokeza?
Hapana.
Kwa sababu upande mmoja ulikuwa unasikia sisi tumeamua hatuwezi kuandamana, mfano. Sawa? Ulikuwa unasikia wakisema hivyo na kutoa kauli nzito nzito. Wengine wanasema tutaona. Sasa wangekuwa mmoja, si wangeshajenga huko chini? Wanatoka kwa kauli
Wangekubaliana.
Kauli moja.
na wanazungumza lugha moja ya kitaifa, na pale ambapo kweli kuna tatizo wanasema serikali hapa hapana, unakosea. Taasisi hizi hapana, zinakosea. Tungekuwa na kauli moja dhidi ya taasisi za ndani na za nje ambazo zinasimamia ukweli. Lakini hapa mtu anaweza kaibuka kaongea ukajiuliza kijana katoka ndani wapi?
Huyu katokea. Haya, huyu ni mchambuzi wa masuala ya siasa Neigira, tukizungumza naye mambo mbalimbali kuhusu baraza la mawaziri, lakini tumekaa zaidi hapo kwenye vijana, na bila shaka haya tunayozungumza huenda pia Mheshimiwa Rais pia aliyatafakari akayaona, ndio maana akaona hawa vijana kukaa kwenye kazi na nini ishi ni kibarua. Kwa hiyo ngoja waje kae hapa chini yangu nione nawamulika vipi ili tuweze kutoka kwenye haya yote ambayo tumeyazungumza na tunayazungumza kwa mustakabali kwamba hichi ndicho kibarua cha Nanauka. Sisi tunafurahi tuna waziri wetu wa vijana, ila mfupa wake migumu mchambuzi amevunja vunja kipi cha kufanya kipi, na anachokisema mchambuzi manake si ndio vijana wanachokitaka mchambuzi, si ndio? Nikupe taarifa njema bwana, pamoja na mambo mengine yote, Viwanja Tanzania, mkurugenzi wake anawatangazia kwamba muda ndio sasa. Kwa waliopo ndani ya nchi na nje ya nchi wanatakiwa kuchangamkia fursa ya viwanja vizuri kabisa vilivyopimwa katika miradi mipya. Sasa iko miradi mbalimbali, nitakutajia miradi na bei zake. Vikawe karibu na Mabwepande ni milioni 10, Mwongozo Kigamboni milioni 18, Geza Ulole Kigamboni milioni 30. Viwanja vya beach Kigamboni baharini, wewe na upepo tu. Ukitaka yale yale Puna Beach milioni 10, Geza Ulole Beach milioni 70, Kimbiji Beach milioni 80. Unakosa hizo? Uwezi rafiki yangu mchungu. Lakini pia kuna viwanja maeneo mengine Bagamoyo, Kerege, Zinga, Kitopeni, Kibaha, Komatias, Visiga na Mlandizi. Ila kule Kigamboni, Mbutu kule, Kibungo na Ndutu pia kuna miradi na kuna maviwanja huko wewe tu. Na nakukumbusha kiwanja tu ndio asset ambayo kesho inaongezeka thamani, haipungui. Pia kuna viwanja vingine unaweza kuwatafuta ukazungumza nao ili wakuambie miradi maeneo mengine ambako vipo. Sasa viwanja vina sifa gani? Kwanza vimepimwa na wanunuzi wanapatiwa hati za umiliki wa viwanja kutoka Wizara ya Ardhi. Hamna makando kando, lakini viwanja viko maeneo ambayo ni sahihi sana, miundombinu ya huduma za kijamii, barabara, maji, umeme, shule, nyumba za ibada, vyote vinapatikana. Lakini pia ni maeneo jirani ambayo yameendelezwa. Yaani maeneo ambayo yako jirani na maeneo ambayo yameshaendelezwa. Yaani wewe uendi kufyeka poli, kwa kifupi nitumie lugha hiyo. Ukifika utawakuta majirani zako na mambo yataendelea. Utaratibu wa kulipia ni kwa awamu kidogo kidogo mpaka mwaka mzima, lakini pia unaruhusiwa kwenda kuona viwanja siku yoyote. Hamna sijui Jumamosi tu, Jumanne tu, Siku yoyote una uwezo kwenda kuangalia kiwanja. Viwanja Tanzania ni supermarket ya viwanja, kila mtu atapata kiwanja kipendacho kulingana na bajeti yake. Sawa sawa, wahi mapema, hujakosa kiwanja na hujakosa viwanja vizuri. Wahi zako mapema. Taarifa zaidi wasiliana nao kupitia 0767 71 11 20 au 0744 44 44 50 59 au 0677 30 33 44 au 0781 60 20 20. Barua pepe ni mauzo@viwanjatanzania.co.tz, lakini unaweza kufika katika ofisi zao ziko Posta mjini, nyumba ya Maarifa, mtaa Ohio, au tembelea tovuti www.viwanjatanzania.co.tz. Uko kote unaweza kuwapata. Sisi tuko zetu kwenye The Interview na tuna mambo mengi mengi tunayazungumza kuhusu baraza jipya, kuhusu vijana, na tuko na mwenzangu Mchungu tunaongea mambo ya vijana, si ndo hayo?
The Interview. Yes, sasa ukitazama ni kwamba moja ya mkakati ambao unatumika katika kuchagua viongozi, tunaweza tukaangalia mikakati ya taifa, tukaangalia muundo, tukaangalia mtindo style, lakini na mahitaji ya sasa. Baraza hili limetangazwa jana na leo litaapishwa. Tuna mipango yetu ya dira ya taifa ambayo itaanza mwaka huu 2025 2050, lakini still bado tuna dira ya tuna ilani ya uchaguzi ambayo inatekeleza kwa ndani ya miaka mitano mitano. Hili baraza kimsingi sasa unafikiri linaweza kufikia hiyo ndoto vipi kwa vijana na wananchi?
Niseme mimi ni old school. Na linapokuja swala la uongozi mnaweza mkasema naliangalia kwa ukiritimba labda, lakini nadhani ni msingi kwamba lazima uongozi usichuje miiko fulani. Sasa kile ambacho tumekijadili mwanzo, namna yetu ya kuwapata viongozi katika zama hizi ni namna ambayo ni ngumu sana kuifanyia tathmini. Ni ngumu sana kujua huyu ambaye kwa nje tunamuona anafaa hajapewa nafasi hiyo ya kuwa, na badala yake kawekwa huyu. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kwa sababu hatuna sasa hivi vitu ambavyo ukisema kwamba ukivipitia hivi ndivyo vinamfanya kiongozi wetu afike hapa. Kwamba nafasi kwa mfano ya waziri, nafasi ya naibu waziri, nafasi ya katibu mkuu wa wizara, katibu wa wilaya, katibu wa mkoa na kadhalika. Ili uwapate lazima mmoja au amepita kwenye mistari hii. Kwa hiyo sasa hivi ukiniuliza kwamba sifa zinazowafikisha, na mimi nimepotea kati. Siwezi nikasema kwa kweli. Kwa sababu yani ni muhimu sana watu wafahamu tamaduni hizi za unajua siasa au taasisi inaitwa serikali ni tofauti na taasisi zingine hizi corporate world. Tofauti. Kwa maana zile utakuwa na uwezo fulani na experience basi utapanda ngazi yako.
Lakini huku ni political culture.
Lakini huku ni political culture, yani lazima upitie ngazi fulani kwanza ili uweze kuaminika. Kwanza uaminike kwamba mtu huyu anaweza akaisimamia serikali. Na tunaposema kuisimamia serikali ni kwamba mtu huyu anaweza kulilinda taifa. Si mtu ambaye atakula kiapo cha kwamba nitazitunza siri za baraza au za uongozi wangu, alafu kesho mkamkuta amejadiliana na mke wake kile walichokijadili kwenye siri. Manake hata mke wako hataki kujua. Umenielewa?
Kutoka na huo ni msingi wa kikatiba kabisa.
Ni msingi wa kikatiba kabisa. Sasa hayo mambo hayo, kwa hiyo kunahitaji upishi uwe mkubwa sana. Na lazima tumuone mtu kwenye
Katika mkakati wa kutafuta au viongozi wanaandaliwaje na kwa nini?
wanaandaliwaje na kwa nini. Kwa hiyo kumbe dhana pia ni taifa linataka kwenda wapi. Kwa hiyo unavyoona kwamba tunazungumza dira ya miaka 25 ijayo.
Huo ni mjadala mpana sana.
Yaani mjadala mrefu mrefu.
Nimeuona.
Yaani tunataka kwenda wapi? Kwa hiyo ukiangalia hayo, kwanza hilo litakwambia ni aina gani ya watu.
Yes.
Wawe wamepita wapi? Vitaru vipi vimewakuza? Wamenyweshewa maji gani? Muda gani waliwekewa hizi tunaziita mbolea za kunyunyizia ili kusudi watoke na afya na wawe imara.
Wawe imara.
Na hayo malengo ya taifa na muhitaji nani itaweze kufika huko.
Nani tuweze kufika huko?
Huo mjadala mwingine sio mchambuzi kwa kweli, wachambuzi wangu.
Yani
Haya, tuna dakika moja tumalizie hapo. Tunaondoka vipi?
niseme rais anapoteua baraza la mawaziri anakuwa na imani fulani, au anapoteua kiongozi wowote yoyote anakuwa na imani kwamba kiongozi huyu kwa maono nilionayo atanifikisha pale. Kwa hiyo Viongozi wote watakaoteuliwa na ambao wameshateuliwa wafanye kazi. Lugha ya kwamba namsaidia rais waachane nayo, kwa sababu wanakula kiapo kama rais. Kwa hiyo hawamsaidii, tutawahukumu tu wakafanye kazi. Tofauti na hapo ni kwamba tunacheza cheza tu. Wafanye kazi, taifa linawategemea, na kipindi hiki taifa linawamulika sana viongozi. Na hivyo wajitahidi kwa aiba zao, kwa wanayoyazungumza, kwa wanayoyatenda, kwa kazi zao watakazozifanya, kweli ziakisi kwamba watu hawa walistahili nafasi hizo. Kwa hiyo wasiende kumwaibisha aliyewateua na kuona kwamba wanaumiliki. Kwa hiyo wajitahidi kwa kiasi kikubwa na wasimamie picha ya aliyewateua.
Haya, ni maneno mazito kabisa, mazito kabisa kabisa haya. Hataki kuongezewa chochote. Unajua mchungu kwenye tuko tunajadili na mchambuzi wakati tuna nene. Unajua kuna watu wako chini ya miaka 30. Imagine wameaminiwa. Sasa hao hawataki kucheza kabisa. Wote hawataki kucheza na imani, lakini hao ambao wameaminiwa katika umri huu wanatakiwa, wana muda mrefu sana wa kujisahihisha. Kwa wanatakiwa kuwa perfect zaidi na tunawategemea ili mambo ya wakiwa vijana dogo ukiwapa nafasi wanakengeuka, tusiasikie tena. Asante sana mchambuzi, tumefurahi sana. Asante pia kwa uchambuzi. Naamini hata wateule wenyewe wakiwa wanaelekea kuapishwa wameelewa yale ambayo wananchi wanatamani ya.